Kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba jana wakati anazindua ujazaji wa maji juzi wakati anazindua ujazaji wa maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere alirejea maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango na akasema yatekelezwe. Na kubwa ambalo limetuleta hapa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa yale maelekezo kwamba watu wote waliopo kwenye bonde la Ihefu kwenye ile eneo la ardhi oevu ambalo limepungua kutoka square kilomita 83 na kubaki kati ya 10 na 20 waondolewe. Kwa kweli yale ni maelekezo mazuri sana, na alisema kwamba hakuna aliye mkubwa kuliko sheria katika nchi hii. Kwa hiyo tunapenda kuamini kwamba utekelezaji utafanyika, lakini pia tunajua kwamba kuna watu wamewekeza pale, kuna miundombinu wamejenga, kuna wengine wamekopa mikopo benki, kuna wengine wamewekeza mashine za kukoboa mpunga, kuna wengine wana trekta za kulima mashamba, kuna wengine wana maghala. Kwa hiyo uhamishaji wao tunataraji kwamba lazima uendane na ubinadamu. Hata sisi tunafahamu hasara inaweza kutokea ikiwa utafanyika mara moja, maana wale watu wengine wana miaka 10 pale, wana miaka 12. Kwa hiyo kwa kuwa walichukua muda mrefu kuingia pale, tungependekeza kwamba wapewe mwaka au miwili hii misimu, mazao waliopanda sasa hivi wasipande tena, lakini pia utaratibu wa kujenga lile tuta katika eneo la Ngiriama uanze sasa, kwamba lile tuta likishajengwa maji yatajaa ndani ya misimu miwili mitatu. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais ametoa option nzuri kwamba kwenye bonde la mto Rufiji kuna hekta zaidi ya 400 ambazo akaelekeza Wizara ya Ardhi na Wizara ya Kilimo washirikiane wazipime, vitengenezwe vitaru ambavyo hivyo vitaru vitanadishwa baadhi na vingine watagawiwa wananchi. Sasa ina maana pale kinakwenda kufanyika kilimo ambacho kina mpango mzuri. Kwa hiyo utaratibu wa kuwaondoa, tusiende kung'oa mpunga wao kufanyaje, lakini tuanze maandalizi sasa. Ila wale ambao wamechepusha mito inaondoa maji kwenye mto mkuu na kupeleka kwenye mashamba yao binafsi, basi wale nadhani kwamba hamna simile. Lakini pia hawakujenga siku moja hawa watu. Ipo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, maana hili tatizo tulilonalo kwa mfano hata la ranchi ya Usangu lilianzia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya mwaka 2002, ambapo kuna watu wamepewa hati zina hati miliki miaka 33 kuendesha. Ziko na kampuni na familia zile 12, jumla wako 16 pale, ambapo wana haki miliki ya miaka 33 hati walizopewa sublease. Sasa mwaka 2008 serikali ilipitia ikaona kuna madhara makubwa ile ranch kuendelea kuwapo, na ikaelekeza, ukiangalia maelekezo ya GN number 28, tangazo la serikali namba 28 linaiondoa ile ranch. Lakini pia nimepata taarifa kwamba baadhi ya maafisa, na ninatumia neno hili vizuri, baadhi ya maafisa ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya tena wameingiza tena hiyo ranch, ndio walioirejesha, wakawaingiza mkenge wale mawaziri wanane. Kwa hiyo kwa pamoja wakaamua kuiingiza tena ile ranch, na sasa hivi vigingi vinavyowekwa, kama hatutasimamia tatizo lilokuwa limelengwa kwamba liondolewe, litabaki pale pale. Ile ranch nayo iondoke. Nchi hii na maeneo mengi, wakapewe maeneo mengine ambapo wataweza kufanya hizo shughuli. Na bahati mbaya sana kwamba wanajitetea, tumeona kwenye vyombo vya habari, lakini uhalisia baadhi wanalima badala ya kufuga, wanaingiza mifugo ya wafugaji, wanachukua tozo badala ya kufuga wao. Kwa hiyo wakisema wanauishi yule mpango wa biashara, wawe tayari. Kama wanasema wako tayari, CAG akawakague ili kuona kama wanatekeleza vizuri kile walichokikubali wakati wanaingia mkataba mwaka 2002 na kupewa zile sublease mwaka 2007. Wao nadhani kwamba hatuna taarifa, lakini taarifa tunazo. Tuwashukuru wananchi. Kwa kweli tangu wiki iliyopita umekuwa mjadala mkubwa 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 kiasi kwamba unaona wananchi wameelewa na wanafahamu kwamba imefika wakati sasa tusimamie rasilimali za taifa. Kwa sababu ukiangalia kama ule mtaro wa Kilombero ambao umevunjwa, sio mtu mdogo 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 kama mimi, ni watu wakubwa. Sasa ndio hiyo unakutana na vichekesho, wanasema sisi wahariri tumehongwa na Waarabu ili wananchi wanyang'anywe mashamba. Sisi tunasema mitaro ibomolewe yao wakubwa, yani watuonge ili wakabomoe mitaro, tuseme wakabomolewe mitaro.
Hilo litakuwa ni jambo la ajabu sana. Tunawashukuru wananchi wa kada mbalimbali kwa jinsi ambavyo wameshiriki, kwa jinsi walivyotuunga mkono na ahadi ambazo wametupa, lakini wasiwe na wasiwasi. Mlinzi ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mtu anapiga simu anakuwa na hofu, wala hakuna kitakachotokea. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wanashiriki kuendelea kupotosha, hata ambao wamepotosha tena government notes namba 28, maafisa hao waliopo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, serikali iwachukulie hatua mahususi, kwa sababu tusipofanya hivyo tutajikuta kwamba watu wataendelea kufanya mambo, maisha yanaendelea, maeneo yanaharibika na nchi inapata shida. Lakini yaliyoharibiwa ni mabonde mengi. Tunapozungumzia Ihefu, ile ni mfano tu. Ukienda kwa mfano hata Serengeti juzi wameuzwa ng'ombe zaidi ya 1000 wameuzwa kwenye mnada. Sasa huu ufugaji tunasema kwamba tunakubaliana na wafugaji kwamba na wao ni Watanzania, lakini tukubaliane pia kwamba wafugaji sio wamiliki pekee wa ardhi katika nchi hii, kwa sababu pale Morogoro kuna mauaji yametokea wiki iliyopita. Sasa hivi diwani mmoja yuko ndani kwa sababu diwani wameweka ulinzi shirikishi, ng'ombe wanaingizwa kwenye mashamba, wananchi wamepambana, wakafa wafugaji wawili. Baada ya hapo wakamkamata diwani akapewa kesi ya mauaji, diwani yuko ndani. Kwa hiyo katika hali hiyo unaona tunaanza kutengeneza mazingira ambayo ni magumu. Hawa wafugaji watengewe maeneo, kama ni kata, kama ni wapi, iwekwe miundombinu, mabirika ya kunyweshea ng'ombe ili wasihamehame. Lakini pia waona kiwango cha idadi ya mifugo, kwa sababu unakuta mtu mmoja ana ng'ombe 2000, 3000, havuni wale ng'ombe wakati wa kiangazi wanakonda na anapata hasara, wengine wanakufa. Ifike mahala sasa Wizara ya Mifugo iwasimamie kwamba tuwe na mwongozo maximum kulingana na eneo, mtu afuge ng'ombe 300, 500, na tuseme ndani ya miaka miwili avune, kwa sababu wanazaliwa ndama wengine, avune, atoe maziwa, atapata faida, anenepeshe. Kuna teknolojia za kunenepesha. Kwa hiyo katika hali hiyo tunahitimisha walau kwa kusema tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na tunampongeza sana kwa maelekezo aliyoyatoa, tukiamini kwamba ili bwawa la Mwalimu Nyerere kama walivyosema inachangia mito mitatu. Ukienda Kilombero nako kuna shida kubwa sana. Huu mto ambao tunatarajia utoe asilimia 65 ya maji kuingia kwenye bwawa la Nyerere, unavyoendelea kuharibiwa unaweza ukashindwa kutoa hiyo asilimia 65. Kwa hiyo sisi tumesema hii ni shughuli ya kudumu, tutaendelea kushirikiana na wadau wote, serikali, wananchi waliopo kwenye lile eneo, tuko tayari na sisi kuwasikiliza, tukawasemea yale yanayowakuta, kwa sababu ninajua kuna wengine wanatuambia kwamba wao wamekodishwa na wamepigwa hela ndefu na wanaochukua zile hela ni watu wakubwa. Kwa hiyo tukifika mahala sasa tukaanza kusema oh, sijui mbunge tunamuogopa, waziri, jaji, tufike mahala kama yalivyo maandiko matakatifu, ukweli utuweke huru, kwa maana ya kwamba ukisema ukweli unabaki huru moyoni mwako na unakuwa umemheshimu Mungu hapa duniani na mbinguni. Kwa hiyo badala ya kukaa tukaanza kuogopa kwamba vitisho vinavyotolewa, watu wanasema oh, ukiwasema hawa utauawa. Mwisho wa siku hata yule muuaji anakufa. Ushakutana na mtu mwenye miaka 500? Hakuna. Kwa hiyo yeyote anayedhani kwamba anaweza kutisha watu kwa kifo, na yeye kifo kinamsubiri. Hakuna kuogopa. Tulinde rasilimali za nchi yetu, tuhakikishe kwamba hatupotezi maji. Umeme sio tu unatokana na tunapigania umeme peke yake. Tukipata hizi megawati 2115 zikaungana na hizi nyingine, tutakuwa tumeshinda nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa mara ya kwanza Tanzania itakuwa na megawati karibu 3700 kwenda 3800. Kwa hiyo katika hali hiyo, huu umeme utatumika katika kuzalisha kwenye viwanda, tutakuwa na ajira nyingi, na hata wale wachache wanaolima wakasogea ndani ya hili bonde, mwisho wa siku wakiendelea hivi bila kudhibitiwa, wataendelea kusonga. Ilikuwa 83 siku ya kilomita, sasa imeshuka 10 mpaka 20. Watamalizia hata hiki kidogo kilichopo. Hao ng'ombe hawatapata chakula kwenye lile bonde, na wenyewe litageuka litakuwa kame. Kilimo ambacho wanakwenda kufata maji watakuwa hawezi kupata. Lakini hili tuta likijengwa, ukiangalia Mbarali ukiwa unazunguka kwa ndege pale juu, kule nyuma nje ya tuta, nje ya bonde la Ihefu kuna maeneo makubwa mengi sana, mengi sana. Kwa hiyo hili tuta likijengwa pale eneo la Ngiliama, maji yakapanda yakarudi, yatasogea, halafu yale maeneo yaliyoko nje ya bonde tuweke miundombinu ya kuchukua maji kuyapeleka kumwagilia kule, nalo linawezekana. Tusijifungie kwenye box tukasema kwamba Mungu aliunda hili bonde, twende tulifate tulime mpaka ndani ya bonde. Kwa hiyo tunadhani kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba watu hawaonewi katika huu mchakato, wale waliohusika kuwapa maeneo katika eneo ambalo halitakiwi wachukuliwe hatua.
Tumeionyesha nchi kwamba ulinzi wa mazingira sio kazi ya Jafo, Tumeiambia nchi kwamba ulinzi wa vyanzo vya maji sio kazi ya Aweso. Tumeiambia nchi kwamba ulinzi wa rasilimali hii ni jambo la kila mtu. Na kuunganisha pale aliposema mwenyekiti hapa, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa usikivu wake wa haraka. Hatutaonyesha changamoto tukasubiri tumsubiri Waziri X atuambie kuna mgao au kuna miti imekatwa. Sisi sio sehemu ya wanaosubiri. Kwa hivyo tunawaomba Watanzania, tunawaomba asasi mbalimbali za kiraia, tunayaomba mashirika mbalimbali ya kiraia, tushirikiane kuhakikisha tunavuka kwenye kipengele hiki. Hali ni mbaya, amesema mwenyekiti. Tumesema juzi kwa kurejea, naomba nirejee na leo, 16% ya Tanzania sasa hivi ni jangwa. 16%. Mikoa mitano, mikoa sita ya Tanzania sasa hivi imeathirika zaidi. Shinyanga haitamaniki, Singida haitamaniki, Kigoma halikadhalika, Katavi na Morogoro ni mikoa ambayo haitamaniki. Sisi tulikwenda Mgeta kule mlimani juu Morogoro. Tumefika Mgeta, eneo ambalo lilikuwa linategemewa kwa mvua, leo joto sentigredi 38. Hii ni hatari. Kwa hiyo mimi nikikaa nisubiri mwenyekiti hapa, mjumbe, tukae tunasubiri kwamba tumsubiri Jafo aje tuambie kuhusu, haiwezekani. Kwa sababu mimi nikifa kwa sababu ya kushindwa kutatua changamoto yangu, katika dini yangu nimeelekezwa, na katika maisha ya kawaida tu nitaanza kuhukumiwa mimi kesho mbele yake. Bwana wewe ulijaliona hili? Ulichukua hatua gani? Lakini amesema mwenyekiti, lazima tunachokifanya kisilete madhara kwa watu wengine. Mfano mdogo, utajiuliza, ukuta, kabisa mwenyekiti vizuri, ukuta wa kuzuia maji haujengwi overnight. Haujengwi kwa usiku mmoja. Mtu atanunua tofali, atanunua, kwa mfano kule Mbalali tumeona ukuta wa kokoto, yani ma rock yale makokoto makubwa makubwa. Kwa mtu atanunua kokoto, mtu atanunua simenti, atatafuta wachimbaji, mamlaka zinaona. Kwa sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais pamoja na kuelekeza hatua zichukuliwe kwa ukuta kubomolewa, lakini hawa watu hawa ambao wameshuhudia vile vitu vikiharibika lazima wabebe gharama. Sio, inaeleweka hapo? Yaani huwezi kuruhusu kusababisha bwawa la Mtera kwa mfano linajaa mchanga leo, kwa sababu maji, hata maji ya mvua ikinyesha leo yatasomba mchanga. Kuna watu walipaswa kuzuia, wapo hana wanachokifanya. Mwenyekiti amezungumza hapa hapo Kilombero, watu wanauana, wanaotakiwa kusimamia kwamba hawa wanasimamia plot za kilimo, hawa wanasimamia plot za ufugaji, wapo. Hii kusingizia tu, wanaulizwa watendaji kwa nini hujafanya hivyo, wanasingizia niliambiwa na mkubwa. Mimi nafikiri mwenyekiti waonyeshe na barua zao wakubwa waliosingizia, waliowatuma, ili CCM yangu mimi ya na mimi wanachama iendelee kuaminiwa Dar es Salaam, ni lazima maji yapatikane. Lazima kuwe na huduma ya nini? Maji safi na salama. Ili Chadema washinde Dar es Salaam, wakishinda wao, ili waendelee kuaminiwa Dar es Salaam, lazima maji safi na salama afanyeje? Yapatikane. Ili rais wangu Samia aendelee kuwa rais bila shida, lazima umeme huo unafanyaje? Upo wa uhakika. Kwa hiyo sisi tunavyoamua kutaka kuhakikisha vitu vinakwenda, tunawashangaa watu ambao wanataka kuleta habari za visiasa hapa. Hii sio swala la kisiasa. Umetokea mgao wa maji Dar es Salaam, amepata shida ya maji ACT, amepata shida ya maji Chadema, amepata shida ya maji Kafu, Wakristo, Waislamu, wasiokuwa na dini, wote. Ama kwa mtu hajapata shida ya maji. Lakini hatutakiwi tena kusubiri tuje tusimuliwe. Kwa hivyo tumeamua tutaendelea kupaza sauti. Tunashukuru kwa hatua ya sasa, serikali imeonyesha ipo na sisi. Sisi hatuishii tu Ruvu, hatuishii tu Ruaha, nchi ni kubwa. Tumepata taarifa kuhusiana na Kilombero, tumeeleza. Tumepata taarifa kuhusiana na mto Ruvuma umekauka.
Malagarasi kumeharibika, na sababu ni zile zile tu, watu waliopaswa kusimamia mpangilio wa kuhakikisha panafanyika sustainable agriculture process, sustainable pastoralism process, kwamba mfumo endelevu, wameshindwa. Kwa sisi tutaendelea kuwaelimisha watu. Tunashukuru tumeelimisha watu na wametuelewa. Tutaendelea kuunganisha juhudi. Amesema vizuri sana mwenyekiti hapa. Tunashukuru sasa hivi Chadema wamesema, ACT wamesema, ADC walikuwepo ukumbini wamesema kwamba jambo la mazingira it is about non-partisan, sio jambo la kisiasa. Kwa hivyo kwa haraka tunawataka wanahabari tuendelee kupush hii agenda. Na sisi Mecira tunaendelea kushauriana na wenzetu, ikiwezekana tutaanzisha mpaka tuzo za kila mwezi za wanahabari wanaoandika zaidi kuhusiana na uharibifu wa mazingira. Tutaanzisha hata zawadi za vyombo vya habari, maana kuna wanahabari na vyombo vya habari. Vyombo vya habari vinavyoripoti zaidi kuhusiana na uharibifu wa mazingira. Lengo ni nini? Lengo kufika 2026 angalau mwenyekiti tunakaa tunasema tulikuta hapa papo hivi, leo papo hivi. Maana yake ni kwamba hakuna muujiza utakaoshuka kutupigania ardhi yetu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.